Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla haujaenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tusome neno letu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari wa 31. Maandiko yanasema, akasema, Simon, Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu yako au ndugu zako, waimarishe ndugu zako. Amen. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza, Yesu anamwambia Petro, anamwambia sikiliza, mpango wa shetani ni kutaka ninyi kuwapepeta kama ngano, lakini anachoimarishwa Simon ni imani yake. Imani yake inaimarishwa. Alafu anasema wewe utakapoimarika waimarishe na ndugu zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anataka kukupepeta wewe na kuwapepeta ninyi kama vile mtu apepetavyo ngano. Kwa lugha nyingine, anataka kuwafanya mambo ambayo ninyi hamyataki, ila mtapelekeshwa, kwa sababu ngano inavyopepetwa, kwa wale wanaopepeta wanajua ngano haina uchaguzi, itakavyorushwa inatua, inarushwa tena inatua. Yule anayenyanyua na kushusha ile ngano ndio anaifanya ngano aidha ipande na kushuka, ipande na kushuka. Kwa hiyo hauna muunga, hauna control, hauna we mwenyewe uwezo wa kujiamlia ufanye nini. Adui anakupeleka. Sasa maandiko haya yamekuja kwangu usiku wa leo kwa nguvu isiyo ya kawaida, ya kwamba shetani yamkini anataka kupepete usiku huu kama ngano. Bwana amenipaka mafuta niombe kwa ajili ya imani yako na niombe kwa ajili ya ushindi ndani yako, ya kwamba shetani hatapata nafasi ya kukupepeta wewe kama mtu apepetavyo ngano, ya kwamba adui atakapotaka kuja kukupepeta aje kwa njia moja, lakini maandiko yanasema atasambaratika kwa njia saba, na ndivyo itakavyokuwa. Iwapo adui anataka aje kupanda uharibifu kwenye ndoto zako, kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoto, ule uharibifu anataka kupanda ili akupepete kama ngano, akutumikishe kama anavyotaka. Mpango huo hautafanikiwa kama Bwana aishivyo. Yamkini anga unalokaa wakati huu, adui anataka aje alimiliki lile anga, halafu wakuu wa giza waanze kukusulutisha wewe na kukupepeta kama ngano. Kama Bwana aishivyo, haitafanikiwa. Yamkini wachawi wameplani kabisa kwenye ratiba zao ya kwamba leo watadili na wewe katika ulimwengu wa roho, watakuja leo usiku huu kukushughulikia, wakupepete kama ngano. Nasema hivi, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana akupe imani, akusimamishe. Bwana akupe misuli ya kusimama na kupambana katika ulimwengu wa roho, na ushindi uwe dhahiri kwako, ya kwamba adui asipate nafasi ya kukupepeta wewe kama apepetavyo ngano. Nataka niombe kwa ajili yako, kwa maana haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akiongea na mitume na akamfocus, akaenda moja kwa moja kwa Petro akiwawakilisha wale mitume kwa kile kipindi ambacho alikuwa ndo anamaliza muda wake wa kuwepo katika kazi ya huduma hapa duniani. Akawa anawaambia, anasema nataka niwaombee ninyi, kwa sababu shetani plani yake ni kutaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini we Petro, nataka nikuombee imani isimame, halafu wasimamishe na wenzio, uongee nao. Na mimi leo Bwana amenisimamisha tayari, Bwana amenipa nguvu, nami nataka nikuimarishe wewe. Asubuhi unapoamka uwe unashuhudia ya kwamba usiku wangu wa leo ulikuwa ni usiku wenye neema. Maanake watu wengi asubuhi wanapoamka, anaamka akiwa tayari ameshapepetwa usiku kucha kama ngano. Lakini wewe utakapoamka asubuhi utakapoamka utakuwa na la kuongea ya kwamba ushindi ulikuwa dhahiri ndani ya maisha yangu. Nataka niombe kwa ajili yako kabla haujaenda kulala. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia. Ni neno la wakati, neno lililokuja kwa ajili ya ukombozi wa roho hii. E Bwana, Mungu aliye hai, yamkini adui usiku huu anataka mpepete ndugu huyo kama vile ngano, hatafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaamuru kutokufanikiwa kwa adui kwa namna iwayo yoyote. Ninaamuru kuanguka kwa adui kwa viwango visivyo vya kawaida. Plani zote za giza hazitafanikiwa, hila zote za uharibifu hazitafanikiwa. Adui ajapokuja kwa njia moja usiku wa leo dhidi ya maisha haya, atasambaratika kwa njia saba kwa jina la Yesu. Ajapokuja kwa uharibifu hatafanikiwa, ataondoka kwa aibu, atavishwa aibu katika jina la Yesu. Ninazifunga nguvu za giza, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninawafunga, hawatafanikiwa. Ramani zote na ratiba zote kinyume na maisha ya mtoto huyu hayatafanikiwa. Yale ramani ya nguvu za giza hazitafanikiwa. Ratiba za nguvu za giza pia hazitafanikiwa dhidi ya mtoto huyu, hazitafanikiwa. Ninamfunika kwa wingu lako Roho Bwana katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa moto wako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, maana wingu lako linamfunika, moto wako unamfunika. Atatembea kwenye ushindi usiku huu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Ninamfunika kwa ulinzi wako, ninamfunika kwa nguvu zako. Atalala kama mtoto mchanga, hakutakuwa na miunganiko ya giza iwayo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na kama ukitamani kutoa sadaka yako ya kujiambatanisha na maombi haya ya usiku, au unatamani ndani yako unaona kama kuna kitu kinakusukuma utoe sadaka ya kujiambatanisha, basi utatuma kupitia ile lipa namba yetu, ile lipa namba ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0, ndio lipa namba yetu. Imeandikwa sadaka House of Victory, HO, House of Victory. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu. Lakini pia kama unataka utoe sadaka kupitia namba zetu za nyingine za kawaida za siku zote, basi utatuma kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Ikiwa umetamani kuikamilisha ibada kwa sadaka, basi utatuma sadaka yako kwenye namba hizo. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.